Dar es Salaam.
Wananchi wa Dar es Salaam hususan wa Kimara wanaotumia usafiri wa mradi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam UDART leo majira ya alfajiri wamejikuta katika wakati mgumu kufuatia mfumo unaofanikisha ukataji tiketi na kuzitambua kadi katika mfumo wa mradi huo kushindwa kufanya kazi kwa takriban saa 2. Fred Mwanjala.
Waandishi wa habari wa kituo hiki wamefika kituo cha Kimara ambacho ndiyo kitovu cha tatizo hilo na kukutana na urasimu wa kupata habari kuhusiana na kadhia hiyo, ikiwemo kuzuiwa kupigwa picha, huku mamlaka za utoaji habari zikiweka mlolongo kwa wanahabari hao. Channel 10 ilimtafuta meneja uhusiano wa UDART Bwana Deus Bugaywa kutaka kufahamu juu ya tatizo hilo na athari zake kwa pande zote, kufuatia madai kuwa iliwalazimu kusafirisha abiria bure katika kipindi hicho, ambapo alijibu kuwa yuko likizo Mwanza, na katika hali ya kushangaza alisema hakuna mtu yoyote wa kuzungumzia suala hilo wakati huu isipokuwa afisa mtendaji mkuu David Mgwasa. Waandishi wa Channel 10 walimtafuta Bwana Mgwasa kwa njia ya simu na yeye alikiri kuwapo kwa tatizo hilo kuanzia majira ya saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi na kufafanua kuwa mfumo huo haudhibitiwi na UDART bali mamlaka za serikali, na kwamba wiki ijayo wanafunga mfumo wa kudhibiti hali hiyo iwapo itatokea tena. Wahenga walisema kufa kufaana. Mmoja wa abiria waliosafiri bure, Susan Sweetbet, mkazi wa Kimara, amezungumzia hali aliyokutana nayo.
Leo asubuhi saa 2 kasoro nilifika hapa stopover kwa ajili ya kupanda gari niweze kwenda Kivukoni, lakini nilipofika hapa nikakuta kuna kelele za watu, nikauliza vipi watu, ndo wakaniambia kwamba hapa wanasema system haifanyi kazi, kwa hiyo tiketi hakuna. Basi nimekaa kama ikafika saa 2 kamili, nikaona sipaelewi hapa, ikabidi nitoke nije nipande daladala, labda kituo cha mbele naweza nikapata sehemu, naweza nikapata gari. Nikashuka pale Ubungo Maji, nikaenda pale na penyewe nikakuta system hazifanyi kazi, lakini tulivyosimama pale gari likaja, watu tukaingia mule ndani. Basi nikajua kama nikifika labda kule mbele nitaposhuka watatuchaji labda ile hela ambayo tumepandia, lakini cha ajabu nimefika pale nikashuka nikaondoka salama, sijadaiwa hela yoyote.
Urasimu katika utoaji wa habari ni mojawapo kati ya vikwazo vinavyowakwaza waandishi wa habari Tanzania katika kupata na kutoa habari. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Channel 10.